Tulitoa community nne nje kwa sababu documentation yao imefanywa kwa kaunti zingine. Turkana, jamii ya Turkana tumetoa, jamii ya Wasamburu tumetoa, jamii ya Somali tumetoa na jamii ya Gari tumetoa. Hawa ni kwa sababu documentation imefanywa wapi? Samburu County, imefanywa Turkana County, Wajir na Garissa na Mandera. Wale wengine 10 ni jamii yafuatayo: jamii ya Borana, jamii ya Rendile, jamii ya Gabra, jamii ya Burji, Sakuye, Konso, Dasana, Chelmolo, Sidama, Wayo. Hawa ndio sasa tuna document na kufanya digitization ya indigenous knowledge yao. And by the way, kitu moja tu Deputy Governor amesahau is that tuta establish kwa county government ile kitu inaitwa Indigenous Knowledge Digital Register ambayo itakuwa hosted at my own department, which is hii information ambayo hawa champions wanaokota huko kutoka kwa field inakuwa in feed into that digital register, indigenous knowledge digital register, which is connected to the national repository for the national government, which is actually a host for the entire country. Nafikiri hiyo ndio kitu ingine tu ambaye imesahaulika, but hii program mimi nataka kushukuru sana National Museums of Kenya for heeding to our call. Hii ni mambo tuliongea hata nao mbeleni na walitusikiza, and they are working with us to ensure that indigenous knowledge of people in Marsabit are documented and digitized for future generation. Mnajua maana ya document hii mambo? One, cultural preservation. So that preserve culture yetu. So at the end of the day, wale watu vizazi vijazo wanaweza ku access hiyo information. By so doing, we are preserving our culture. Number two, inasaidia kitu inaitwa cross cultural understanding. As in wewe umetoka kwa jamii fulani, ufahamu desturi ya hii jamii fulani, utaenda kwa hiyo register, digital register, you able to understand one culture to the other. Utasoma hii jamii, utasoma hii jamii, then that cross cultural understanding. Wewe ni Mburji, unasoma historia ya Waborana. Wewe ni Mrendile, unasoma historia ya Gabra. That cross cultural understanding. And of course, lastly, inasaidia na mambo ya community empowerment, how communities are able to update the register themselves. They can come on board, update the register. We can also use this indigenous knowledge to transform livelihood of people. And so we are, at the end of the day, empowering our people using their own indigenous knowledge.
Kama National Museums of Kenya, tumekuwa tukizindua huu mradi kwa kaunti 13 sasa. Kaunti hii ya Marsabit ndiyo ya 13 wa huo umla wa kwanza, phase 1. Tutakuwa tena na umla wa pili ambako tutakuwa na kaunti 20 na mwishowe umla wa tatu kaunti 14. Na nikimalizia tu ningependa, kwa sababu mengi yamesemwa, kwamba lengo kuu la huu mradi wa kunakili, kuhifadhi na kuongezea dhamana maarifa yetu ya kale na mali asilia ambayo yanaambatana nayo ni kwamba vile waziri wa culture ameelezea tu wakati huu na vile chairman wa bodi yetu alielezea hapo awali na deputy governor akachangia pakubwa, ni kwamba kupitia kwa haya maarifa na maarifa haya vile waziri wa utamaduni wenu hapa, Mheshimiwa Jeremy Ledani amesema kuna maarifa kwa vitengo mbalimbali ama kwa sekta mbalimbali. Sekta ya vyakula vyetu vya kale, sekta ya tiba asilia, sekta ya ule utaalamu wa kutabiri hali ya hewa haswa huku, na hiyo ni jambo la kujivunia sana. Kuna pia hiyo elimu jadi ambayo inahusika na hivi vituo vya nini, tunafanyia tambiko, shrines, na pia hiyo hapo kuna uwezekano kwamba kupitia kwa yale maarifa ambayo ama historia kuhusu zile sehemu, watu watavutiwa kama wale wa kuunda filamu, wale wa kuandika vitabu, wale wa kupeana story, na hapo kuna nafasi kwamba hayo maarifa yanaweza yakatumika kwa njia kwamba ikiongezewa dhamana kupitia kwa hizo njia zitaleta faida hapa. Kwa hivyo, kwa jumla, huu mradi unalenga kufungua sekta mpya ya uchumi, sekta mpya ya uchumi ambayo msingi wake ni maarifa yetu ya kale na mali asilia ambayo yanaambatana nayo.
Mbona?